Okay, hakuna kitu yenye ilinibore kama hiyo match ya kina Majembe na Mbavu Destroyer. Of course nilikuwa side ya Mbavu Destroyer, but hiyo shit ilibore na iliisha unceremoniously. Hadi saa hii na regret mbona niliamka kungoja hiyo match. Ah, juu hiyo shit haikuwa inafaa kuisha hivyo. Na sasa DJ Afro alikuwa afanya nini hapo? Mi sikuwahi jua DJ Afro anaweza kuwa boring hivyo. Ah, shit. Kusema ukweli hawa wasee walipiga shughuli poa kwa kupush hiyo show. Na finally saa hii wasee wata earn ama wame earn pesa from doing what they love doing. Hawa wasee they can make good kwa nini kupromote stuff. Yeah. But match hapana. But kumake pesa hiyo nayo iko sawa, iko sawa, walipiga shughuli poa. Na deserve kulipwa, but hiyo match uh-uh. I hope next time watakuwa na kitu serious ama wakuwe na street fight yenye like hakuna kuumizana ama kugongana vibaya, like ikuwe for the fun of it, isikuwe eti bana shit. Mi sijui much about boxing, but kitu yenye naweza sema hiyo match ilikuwa ina bore na justice for Mbavu Destroyer. Juu huyo jamaa ndiye alikuwa deserve kushinda according to me. Na nashindwa mbona alishindwa, ni juu aligongwa ngumi kwa balls ama ni juu aliombewa na Kanyari ama ni juu match ilikuwa rigged? Na plus mbona kulikuwa na commentator mmoja na huyo commentator mmoja alikuwa anakaa kusupport mzee mmoja, like ana push narrative like jamaa mmoja ndo mnoma hapo kwa hiyo game. Like haini make sense kungekuwa na commentator wawili. Like mi sijawahi jua kwa maisha yangu Afro anaweza kuwa boring hivyo. Ama aliokota Afro yupi? Hiyo ni Afro yupi hiyo alikuwa jana? Ah, shit. Juu na feel hiyo shit haingeisha hivyo wallahi, like walikuwa wamebuild expectations mingi for hiyo match kukuwa boring hivyo, si wangekuwa hata na street fight basi. Next time basi badala ya kupanga boxing match acha kukuwe na street fight. Juu najua wasee wengine wa support Majembe juu amekuwa akishow off akirusharusha mangumi hapa na pale. Na pia wasee wengine wanampenda juu ako na haga kubwa na juu anakaa ako succulent, like muscle zake zinakaa, mwili yake inakaa succulent kuliko jamaa mwingine mwenye anakaa amekauka kauka. So anyway, after all hatufai kuhate, walifanya job poa, walipush hiyo event na wana deserve kupewa pesa mzuri honestly, juu walifanya kazi. But hiyo match, ningejua tu hata ningelala, but msee wetu anafaa kushinda Mbavu Destroyer. Yeah, hiyo I hope kukuwe na rematch, lakini maybe kukuwe na rematch yenye iko okay, wasolve hiyo beef kwa streets Beanako. Ah, hapana, hiyo watauana. Hiyo nayo Mbavu ataenda na mbavu zake. Ah, but na ni kweli aligongwa balls juu hiyo nini, like haikuwa clear, like hiyo video haikuwa clear vizuri, like venye walionyesha angles kama aligongwa balls ama nini, but for me Mbavu ndiye alikuwa ana deserve kushinda hiyo shit.